Mpenzi mtazamaji wa ZamaradiTV, karibu sana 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 kwenye kipindi chako cha Fashion Sense, na mimi mtangazaji wako Miss GG, ama you can call me Miss Glory. Leo tuko hapa tunaangazia urembo wa kucha. Tumekuja sehemu fulani hivi kujifunza mambo mbalimbali mengi zaidi yakihusiana na swala zima la kucha. Tumekuja kwa mbunifu wa kucha, mtengeneza kucha ambaye yeye ataenda kutupa majibu kamili ya namna sahihi ya kuzitunza kucha zetu kuonekana maridadi na watanashati zaidi. Basi acha nikukaribishe, niko hapa na kijana mdogo mbunifu wa kucha anayefahamika kama Kiben 10. Kiben 10. Yeye ataenda kutujuza yale yote ambayo tunahitaji kuyafahamu kuhusiana na swala zima la urembo wa kucha. Kiben 10, karibu sana.
Asante sana. Mambo kwema, niambie.
Poa za wewe? Kwema. Safi. Yes. Kwa kuanza, mimi kama mimi ambaye sijui ama watazamaji wangu wanahitaji kujua, tunahitaji kujua kwanza manicure na pedicure.
Mimi kwanza ukisema manicure na pedicure, sipendagi sana kuizungumzia katika swala la Kiswahili, la Kiingereza. Napenda kuzungumzia kwenye swala la Kiswahili zaidi ili tuende zaidi, kwa sababu si tunachokifanya sasa fashion yetu ni kuintroduce Tanzania iwe hivyo kama wenzetu huko mbele walivyoipokea. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nafanya fashion ya kucha aina zote, kwa miguu, kila kitu ambacho kinahusiana na urembo wa kucha. Yeah.
Kwa tupe kidogo, tunahitaji kujua manicure ni nini na pedicure ni nini kwa sisi ambao hatujui kuhusiana swala zima la urembo wa kucha. Tupe kidogo tu, tupitishe kidogo japo utaki.
Sina hiyo experience ya manicure na pedicure kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili mimi naitwa Kiben 10 Nails Mwamba wa Dunia. Ni mtengeneza kucha wa hapa Tanzania, natengeneza kucha aina zote za mikono, miguu. Mimi ni mbunifu wa kucha aina zote.
Okay.
Yeah.
Kitu gani kilikufanya mpaka wewe kusema yes, nataka kuingia kwenye hii tasnia ya urembo wa kucha?
Mimi nafikiri ni njaa, ni njaa kujitafuta. Nilifanya biashara nyingi nyingi tofauti tofauti, nimeajiriwa sehemu tofauti tofauti. Kwa kuna wanangu walikuwa wako town hapa, mimi nilikuwa nimetokea mikoa mingine kwenye kujitafuta hivyo connection, akamwambia bwana, kuna mchongo tunafanya huku ndo hivi. Kwa nikaanzaga hivyo tu mtaani kama watu ambavyo unavyoona wameshika vikapu nini, hivyo ndo nimeanza.
Okay. Urembo wa kucha una nafasi gani kwa mwanamke au mwanadada?
Sio mwanadada, mwanamke yoyote. Wewe una kipindi cha fashion, right?
Yes.
Unahoji Miss Tanzania, mabibi harusi, manini. Yaani ni moja kati seme kama kiungo cha kutimiza neno mwanamke. Umenielewa? Si unanielewa? Kwa hiyo urembo ambao tunaufanya sisi unashika kwa mwanamke yoyote, unamuongezea kitu. Umenielewa? Umenisoma hapo?
Nakuelewa.
Kwa iko hivyo.
Yes.
Yeah.
Kwa hii tasnia yetu ya urembo kwamba mtu akiwa anakuja, labda let's say mimi nataka kuja kutengeneza kucha zangu hapa kwako Kiben 10. Mna vitu gani ambavyo vinaweza kunishawishi mimi nikaja hapa nikawa satisfied na ile huduma yenu?
Mimi namtengeneza mtu kulingana na namna ambavyo alivyo yeye. Inategemea sasa wewe ni mwanamke wa namna gani, kwa sababu kila msichana au mwanamke ama mama kuna namna yeye anaishi kwenye jamii. Kwa hiyo design na kutengeneza kulingana na muonekano ambao wewe unao. Umenielewa? Unaweza kuwa labda ni mtu wa kwenda kanisani sana, siwezi kutengeneza kucha ambazo ni za mtu ambaye anaenda club, mtu wa kuvibe, mtu wa mapiano, si unanielewa? Kwa hiyo mimi namtengeneza mtu kulingana na muonekano wake, namna ambavyo anaonekana na namna ambavyo anavyoishi na jamii. Yeah.
Naona hapa kuna rangi nyingi. Mna rangi za aina ngapi humu ndani?
Kwenye swala la rangi tuna rangi aina nyingi, lakini tunachokifanya ni art. Yaani mimi nafanya ubunifu, mimi naunda kitu ambacho kinatoka katika kichwa changu. Hizi ni material tu, lakini katika kutengeneza kitu naunda mimi mwenyewe. Yeah.
Rangi ya gel. Nasikia rangi ya gel, rangi ya gel, rangi ya gel. Rangi ya gel ni rangi gani?
Ni rangi ambazo tunatumia mashine. Yaani sio sana zile rangi za enzi hizo kwamba unapaka tu na kausha na jua, zenyewe zinatumia mashine manini hivyo. Hizo ndo rangi za gel.
Okay. Nasikia sasa kwenye hizi rangi za gel kama hivi tunatumia hizi, ndio hizi mashine? Yes. Nasikia sasa kuna wale vijana wa mtaani kwetu.
Wale ambao wanatumia hizi mashine, kuna yani nasikia kwamba ukitaka kupaka rangi ya gel ni lazima kwanza uwe una zile yani kama product fulani ambazo unatakiwa umpake mteja wako ili zisimuathiri. Nyie vipi hapa kwenu mnazingatia hilo?
Mi naamini nikimzungumzia kijana wa kitaa siwezi kumzungumzia vibaya. Kwanza nikimkuta na mashine ya gel mi nampongeza sana kwa sababu ni hatua kubwa, kwa sababu anathamini na anataka kufika mbali, si unanielewa? Kwa sababu hivi vitu vinaenda na muda, umenielewa? Siku hizi kuna vitu vinaweza sima sunscreen nini ili kutokuharibu ngozi nini na nini, lakini vifaa huwa vikitoka mwaka huu, wakija akatoa tena product mpya, wanaleta na vifaa vya muda huo. Kwa hiyo ukiwa unaenda, wanasema si kubadilisha, ni kwa Kiingereza ndio kufanya nini, kufanya nini, ku upgrade. Kwa ukiwa unaji upgrade haina hizo infection, haina kabisa. Yani kama unatumia labda kuna mashine yale ya mataa, mionzi yake haiendani na product ambazo tunafanya sasa hivi, hiyo ndio inaweza kuwa ina asili
Kwa hiyo rangi za gel hazina madhara yoyote katika mwili wa binadamu.
na hazina madhara ndugu yangu, hazina madhara, labda ni ngozi tu.
Kweli.
Unajua watu, kuna mtu mwingine mafuta tu, tuseme labda mafuta yote ya kawaida mtu akipaka anamkubali, mtu mwingine akipaka anavimba uso, kwa ni allergy tu za kawaida. Yeah.
Okay. Sasa bwana, tunasikia ama tunaona kwamba urembo huu wa kucha zaidi unawafeva zaidi wanawake kuliko wanaume. Sasa nataka kujua kama kuna wanaume ambao nao wanakuja wanatengenezwa kucha, sio kupaka rangi ama kufanya mambo mengine. Yani naona kwamba hii tasnia ya urembo zaidi imewabeba wanawake kuliko wanaume. Hiyo ikoje?
Kibongo bongo, kibongo bongo, lakini ukisema pedicure na manicure, tunarudi nyuma kidogo, wanaume pia wana sehemu yao kwenye pedicure na manicure, right? Kwa hiyo mwanaume yote ambaye anapenda muonekano wake, anataka kuwa smart, lazima ataenda sehemu, ataosha miguu, atatengeneza kucha. Siku hizi watu ambao ni wa fashion, labda wasanii, umenielewa? Sio, unanielewa? Anaweza kuwa anapaka rangi labda nyeusi, tunapaka sana rangi nyeusi, au mwingine hapendi rangi, anapaka tu colorless ili kucha zake ziwe clear. Hivyo ni usafi, ni usafi. Kwa kibongobongo siku hizi watu wanazoea kwa sababu tunakuwa na soko linakuwa kubwa, umenielewa? Kibongobongo ndo bado sana, lakini kwa uko mbele ni vitu ambavyo ni vya kawaida sana. Yaani wewe mwenyewe kwa namna ulivyo mzuri mdogo mdogo, ukipata mzungu ukienda mbele akwambia baby naenda kutengeneza kucha, akabandika akafanya nini, sio vitu vya kushangaa, ni vitu ambavyo ni vya kawaida.
Kwa hiyo tuache dhana potofu kwamba wanaume nao wanahitaji kufanya pedicure na
Bado nafasi zao, ukiona mtu anajaji sana kwenye hicho kitu bado hana huo ufahamu, kwa hiyo hutaki kumbeza, umpe muda tu. Yeah.
kweli kweli. Haya, tuhamie kwenye swala zima la uchongaji wa kucha. Hizi kucha kwanza, humu ndani kuna kucha za aina ngapi?
Kucha aina zote mimi nafanya. Yaani tunarudi pale pale. Wewe utanipa vifaa, mimi ndo naunda. Nitatengeneza kitu kulingana na mtu namna ambavyo alivyo. Kwa kila kitu naunda mwenyewe. Hamna kucha yoyote unayojua duniani. Za unga, mapoljeri, mabuda, manini, vote hizo tunafanya.
Kuna aina ngapi za uchongaji wa kucha na wakati wa kuchonga kucha?
Aina ni nyingi na ni nyingi, na kibaya zaidi nyingi naona wanaandika si kwa Kiingereza ma almond manini, lakini kiukweli aina ni nyingi. Sema siwezi kuzitaja zote kwa sababu mimi sio mzuri sana kwenye kuongea Kiingereza.
Kwenye uchongaji wa kucha, mimi nikija hapa nataka unichonge kucha zangu. Wewe kama wewe ndo unaangalia kwamba unichonge kucha zangu kwa staili gani, au mimi mwenyewe ndo na decide
Kama sasa wewe unataka unichonge kucha zako zipi? Unataka kukuza kucha natural ama unataka nikubandike za bandia?
hizi za kubandika kucha hizi?
Sasa ndio maana nakwambia nitakuchonga kulingana na kitu ambacho utakuwa unataka. Maybe umeniletea picha ama utaniambia bana, mimi napenda kuwa na muonekano huu, alafu nikiangalia vidole vyako mimi ndo nitadefine kwamba okay, kwa namna ambavyo vidole vyako vipo naweza nikakuchonga round, box, mdomo wa kuku, nini hivyo.
Kumbe kuna mdomo wa kuku.
Yeah.
Tunaona nje ya nchi kama vile Ulaya na nchi zilizoendelea bana, kwenye swala zima la kucha unakuta labda wameweka viduara, wameweka vidole. Kwa huku TZ ikoje hiyo kitu?
Ulaya wako international zaidi, alafu fashion yao imekuwa kubwa, haichukuliwi tofauti kama Bongo. Kibongo bongo mbona tunafanya, lakini hatufanyi kama wao kwa sababu yani kuna ile ukiweka makucha marefu unaonekana ni mtu fulani ambaye hauna maadili, lakini ni fashion. Mfano mi naamini hata watu ambao wanaandaa labda matamasha ya fashion hawako sana sana katika kuonyesha tasnia yetu kibongobongo nitakuwa iende vipi, umenielewa? Kwamba mfano vipi, kunaona maonyesho labda Miss Tanzania nini, ukiangalia kwa huko mbele Unakuta mtu hata kucha labda zinawakawaka, zina mastoni, midoli, kila kitu, unaelewa? Ni moja inaongeza kitu kwa yule mtu ambaye yuko kwenye ile stage, so unanielewa? Kwa nafikiri bado, lakini tutaenda mpaka wewe unatuuliza, that means unaona kuna kitu kina miss. Inachukuliwa kwamba ukiweka sana hivyo unaonekana mtu fulani ambaye hujisafishi, hufanyi kazi, unafanyiwa kazi kila kitu, lakini sio hivyo, ni fashion. So watapata huo ufahamu, lakini ni unyamwezi wanafanya, lakini sio kwa ukubwa huo, kwa sababu wa kuogopa maneno ya watu. Hata ukipost unaonekana mtu fulani unatengeneza watu wauni wauni, lakini sio hivyo, ni fashion. Umeona, kwa bado watu wanajiogopa, lakini wanafanya japo kwa uchache, ila tunatamani kwa sababu tuna hizo talent ya kufanya hata kucha na sisi unapiga ndefu na kuwa labda zinakuwa zina stones zinawaka bendera ya taifa, unajua zile lakini sasa bado hatujafikia huko. Wateja wetu ndo kama hivyo, ni wachache, yani wanahesabika, ambao unaweza kumfanyia vitu hivyo kwa uko huru, ni wachache ya.
Kama ulivyosema, basi kwenye swala zima la kuweka hizo kucha ndefu ambazo labda zina midori au ming'aong'ao, ama tuna watu wapendelee kuweka ramani au rembo rembo mwingi ili ulete nakshi katika kucha. Wewe sasa kama mtu mbobezi kwenye masuala ya kucha, unatushauri nini hapo?
Cha kushauri kwamba watu waheshimu kitu ambacho tunakifanya, waheshimu na wajue nini maana ya fashion. Fashion haina limits. Unaweza ukatengeneza nguo ya migomba, ukificha utu wako, umenielewa, bado itapendeza katika namna fulani, tayari hiyo ni fashion, si ndio? Sisi ni wabunifu, watu watuamini na waichukulie kama sehemu ya kitu ambacho kinafanya watu wanaishi na wataishi, ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo watu wawe huru, wawe free, ili tuwaonyeshe kwamba sisi wa Tanzania tupo na tuna hiyo talent, umenielewa?
Umewahi kukutana na changamoto gani kubwa kwenye hii swala zima la urembo?
Inategemea kwenye changamoto katika upande upi.
Wote kwenye hii urembo wa kucha hii, kama say umeletewa kazi ngumu ambayo umeshindwa kuifanya, yes, ukapambana naje nayo?
Kwenye kazi ngumu kufanya of course, inatokea, lakini ikitokea haiwezi kuwa ngumu kwa sababu kumbuka mimi ni mtu ambaye natengeneza, umenielewa? Nikiona labda kuna vitu mimi na miss, labda vifaa sina, unanielewa, naongeza vya kwangu. Kwa hiyo sioni yani ni kitu ambacho tu kina challenge, lakini kwa kuwa mimi napenda kuwa nabadilika, umenielewa, nitaongea na mteja vizuri kabisa na nitamwambia nitafanya hivyo, lakini namna ambavyo tunakuwa tunatengeneza, sinazungumza naye, tunapiga story na kuwa na mshauri, lakini tajia tukifanya hivi inatokea hivi, ni unyama zaidi kuliko kuna mtoa huku kumpeleka huku, kote atapendeza vizuri tu, lakini kuna vitu mimi nimemiss sina, umenielewa, sina. Kwa mimi naongeza vya kwangu, ni ujanja ujanja tu, lakini mwisho wa siku tunafika fresh kama kawaida.
Ningependa kujua rangi gani ambazo mwaka jana 2024 zimetumika zaidi kwenye swala zima la kucha.
Tumefanya sana mitindo ya acrylic. Acrylic kuna vitu vinaitwa kuchora chora, yani watu wamerudi kama zamani, maua maua, kuweka maua ya unga, chrome chrome, hizo ndo zimetumika tumika sana, kwa sababu watu wengi siku hizi wamehamia Pinterest. Yani ukienda siku kuna application inaitwa Pinterest, nini?
Yes. Pinterest.
Mimi sijui kidogo Kiingereza. Kwa hiyo ndo huko watu wamehamia kwenye kuchora chora nini nini hivyo, lakini unyama.
Tunaona katika nchi zilizoendelea kuna zile style kwamba kuna makampuni au kampuni ambazo unakuta labda mimi nikitaka kwenda kubandika kucha ama kutengeneza kucha zangu, basi nakuta kuna sample za kucha pale ambazo naweza nikatia kidole nikaona hii, nikaweka kidole nikaona hii kweli inafaa au haifai. Kuna ugumu gani katika kuchagua rangi?
Ulishasema Marekani kuna kampuni. Bongo si fashion yetu haijafika huko kwenye kampuni ya kwenda kubonyeza vidole kupata rangi, japo tuna watu kama watatu wanne wana hizo kampuni wanasambaza rangi, umenielewa? Na sample zao wanakuletea ni sample, ni kama kitabu unachagua pale zimeandikwa namba 10 na ngapi 10 na ngapi. Hamna ugumu, mi sioni kama kuna ugumu kwa soko la Bongo. Kwangu mimi hamna ugumu, japo kwanza inanirahisishia kwa sababu mtu akija na kitu, mimi nishakwambia mimi hamna kitu nashinda. Kikija katika namna ambayo mimi naona namna gani mimi nambadilisha na tunaenda naye sawa. Bado sisi huko Kwenye kubonyeza hivi bado huko hatujafika, bado. Hata waliotuletea hiyo vitu wameleta kwenye vitabu kwamba unaona hii ni nyeupe, ni nyekundu, ni pinki, ni njano, hivyo.
Kwa hiyo unaona hamna ugumu wowote.
Hizo kabisa hizo.
Okay. Katika swala zima la hali ya hewa, kucha zinaafektika vipi?
Kuafektika labda tuseme kwenye product.
Yes.
Hauwezi ukamtengeneza mteja mkiwa kwenye jua. Pana, kuna vitu haviwezi kukubali. Lakini kwa usiku nini nini hivyo popote pale unaweza ukafanya kazi. Yaani hata barabarani unafanya kazi, lakini kwenye mionzi ya jua hauwezi kufanya kazi.
Na nikitaka kutengeneza kucha hapa, maana unasikia kwamba nimeenda kubandika kucha zimekaa siku 3 zimebandika. Kwako hapa.
Hizo ni vitu tu ambavyo sometimes unakuta labda havijaenda sawa. Umenielewa? Ni makosa madogo madogo, lakini sio kitu kirahisi.
Kwa hiyo tunategemea kucha, kama kucha ikibandikwa ikae muda gani?
Kucha ipi sasa?
Kucha hizi za kubandika hizi za jeli, ya jeli, ya body jeli, ya body gel, ikae muda gani imebandikwa kidoleni ama mguuni, uhakika wa kukaa
Kubandika ya kawaida, polyjeli, kiwastani wiki 3 unatakiwa ufanye refill. Umeelewa? Kama umebandika. Kama hujabandika ni kucha zako natural, unatakiwa ubadilishe, utoe ubadilishe kabisa wiki 3. Kwanza ile inafanya hata kucha zako inakuwa na afya. Kukaa na kucha sana inaweza ikakaa hata mwezi, miezi miwili, lakini sio sawa. Wiki 3 unataka kufanya refill ama utoe.
wa watengeneza kucha. Ama wewe kama mtengenezaji kucha mkubwa zaidi hapa Tanzania, mnatumia njia gani ili kuweza kufika pale ambapo mnahitaji kufika, labda kukua, namna gani unaweza kujibrand ili kufika mtu mkubwa zaidi?
Kwanza hali ya yote mimi namshukuru Mungu kwamba hatuna njia yoyote ambayo tunayo kwamba utaenda sehemu fulani ufanye hivi ufanye vile watu wakujue, zaidi ya kufanya kazi nzuri na kuwaachia wateja wawe maambasada wako mtaani. Hiyo ni moja, kwa sababu japo unajua tunatamani. Mimi nimewahi kukaa na moja kati ya mabrothers ambao wako kwenye industry kitambo, ni mtangazaji anaitwa Bitwangala. Nikamwambia bro, mimi natamani taifa lijue kwamba na sisi tuko wengi na tunapata kipato, tunalisha familia yetu, wengine wanasomesha watoto, wanajenga, wananunua magari, unajua kwenye hii issue, lakini tunachukuliwa ile kawaida sana. Nikiona labda watu wa suti wanapata mialiko, labda naenda bungeni, sherehe za serikali, unajua, lakini hata sisi pia tunastahili kupata hicho kitu. Kwa nini hatupati? Akaniambia kwa sababu hamjipromote. Sasa unajua natamani sana kufanya. That's why ni vitu tu havikwenda sawa. Niliplan kukaa kualika wapaka rangi ambao wako karibu na mimi na watu ambao wananiangalia, nifanye jambo, niite party, niweke wasanii, nifanye nini. Unajua kujipush sio kitu kirahisi, lakini tunapambana. Serikali itupe mkono na ituangalie, kwa sababu sisi tuko wengi. Ni fashion kama fashion watu wengine. Hakuna bibi harusi bila sisi, hakuna Miss Tanzania bila sisi, hakuna mwanamke kwamba anakuwa yuko smart bila sisi, haiwezekani.
Kweli.
Kwa sisi tuna mchango mkubwa sana kwenye muonekano wa mwanamke, lakini ndio hivyo, tunalipa kodi serikalini, kodi zote tunaruhusiwa fire, zote tunalipa. Unajua ukisema machinga walioko mtaani ambao wanafanya biashara kama ya kwetu sisi ni wengi, wameacha mambo mabaya mabaya, wanafanya kazi, wanalisha familia, unajua. Kwa hiyo tunatamani kufika, lakini ni tunapambana sana kwa kufanya kazi nzuri ili mteja aende hivyo, unajua amlete akuletee mtu mwingine, unazidi kukua, si ndio? Ni mmoja kati ya njia kufanya masponsored, umeelewa?
Yes.
Kujitoa kwenda huku na kule hivyo, lakini bado sio rahisi, yani bado ni wachache kwenye 100. Umeelewa? Yaani kwenye 100 ambao wako kama mimi wanataka kufika zaidi na zaidi na kupambana zaidi, kujitoa kwamba bana mimi natamani kwenda hivi, ni wachache sana. Kwenye 100 anaweza kuwa wawili au watatu, kwa sababu yani tunachukuliwa kawaida sana. Yani huwezi kusimama sehemu mbele ya watu ukasema mimi mpaka rangi wa kucha, ukaonekana ni mtu ambaye una nini? Una heshima, unaonekana mtu fulani kama muuni muuni tu, yani upo upo, unajua tunachukuliwa yani.
Lo.
Lakini ukija kuangalia, naweza nikamwajiri hata mtu ambaye ana degree 2 au si nini mnaita si masters, naweza nikamwajiri, umeelewa? Kwa hiyo serikali itupe ile nafasi yetu, hususani ili baraza la sanaa, si ndio? Sisi ni watu ambao tunafanya fashion na fashion yetu inabeba watu wengi sana. Yaani tuko wengi, lakini ni biashara ambayo inachukuliwa kama biashara fulani easy easy, lakini sio sawa.
Kwa hiyo mimi nalilia sana serikali. Unaona, yani hatupewi kipaumbele kwenye taifa. Hatupewi kabisa, yani hatupewi kabisa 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 kabisa. Hatuna tuzo, hamna hicho kitu. Utasikia mambo ya suti, makeup, sijui nini, lakini sisi hamna. Lakini kote huko tupo na tunawakilisha. Sisi ni source ya mwanamke. Alipo mwanamke tupo sisi. Umeelewa? Hata mama yetu Samia Suluhu Hassan, ukimwangalia kwenye vidole vyake ana nini? Ana hina. Ile inatuhusu sisi. Umeelewa? Kwa hiyo bado ni pagumu, lakini tunapambana.
Hapo umezungumzia urembo wa hina. Naomba kabla hatujamalizia tuambie faida za hina, faida na hasara za hina.
Ina hasara. Inakuza kucha natural, na kwa wale ambao wapendi mambo ya mionzi mionzi, kupaka paka nini, wanatumia hina, hususani Waislamu kuchora kwenye ngozi nini hivyo. Yani hina ni mtu ambaye hapendi vitu vingi. Watu wa kuswali nini, Waislamu asilimia kubwa. Wamama wa nyumbani.
Basi kwa kumalizia, unawashauri nini wanawake ambao bado hawajavutiwa na ile tasnia ya urembo wa kucha?
Kulikuwa kuna WhatsApp, imekuja, kuna WhatsApp, kuna Instagram, kuna TikTok, umeelewa? Kuna mitandao mingine inaongezeka, umeelewa? Wazidi tu kukaa kwenye mitandao, waijue dunia. Akishaijua dunia, hamna haja ya kumwambia kwamba bana mimi nakushauri hivi, hapana. Yeye mwenyewe itafika sema naona mimi muonekano wangu ni huu, atakuja tu.
Kwa kumalizia, Instagram tunakupataje?
Kiben 10 Neds mwamba wa dunia. Ukiandika Kiben 10_ afu Neds unanipata.
Basi tulikuwa na Kibenteni hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alikuwa ametupa mambo mengi zaidi ambayo tulihitaji kuyafahamu kuhusiana na swala zima la kucha. Okay. Baada ya kutazama interview ambayo tulifanya na mtaalamu wa kucha anayefahamika kama Kibenteni, alienda kutupa mambo mengi zaidi na mazuri kuhusiana na swala zima la urembo wa kucha. Basi hapa nimerudi kukuletea mambo ambayo yametokea international zaidi kwenye swala zima la fashion usiku huu. Mimi nakwambia tu usiache kuangalia ZamaradiTV channel number 413 kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku. Hapa unapata kipindi chako cha Fashion Sense kila siku ya Jumamosi na marudio yake ni Jumapili saa 1 kamili usiku na Jumatano saa 8 kamili mchana. Usiache kufuatilia basi kipindi hiki. Kwa upande wa international zaidi tumekuja kuangalia ama mwaka huu umekuwa na baraka zaidi, kwani tumekuja kufungua na kitu kikubwa zaidi kwenye swala zima la fashion. Kulikuwa na tuzo zilizofahamika kama Golden Globe. Hizi ni tuzo za 82 kuwahi kutokea duniani. Kwa mwaka huu 2025 zimefanyika tarehe 5 mwaka huu 2025. Baada tu ya kufungua mwaka tumekutana na hizi tuzo za filamu na pamoja na umahiri katika televisheni. Tuzo hizi bana, sisi hatutoingia sana ndani kuhusiana na siku hii ya ugawaji wa tuzo, lakini sisi kilichotuleta hapa leo ni kuangalia red carpet ya baadhi ya wasanii mbalimbali maarufu ambao walipita usiku huu wa tuzo. Basi kwa kuanza, ninakuletea wasanii mbalimbali ambao walipita usiku huu wa tuzo na naamini walipendeza kwa namna moja ama nyingine. Wasanii wako wengi wengi sana, lakini hawa wachache nitakao kutajia leo basi ndio ambao sio kwamba wengine hawakupendeza, hapana, bali ni miongoni mwa wale ambao walipendeza kwa namna moja ama nyingine. Kwanza tunaanza naye huyu anayefahamika kama Elle Fanning. Huyu Elle Fanning aliingia usiku wa tuzo hizi za Golden Globe mwaka huu 2025 akiwa amevalia gauni fulani hivi yenye rangi ya cream ambayo imetengenezwa, inasadikika, lakini haisadikiki tu, lakini imetengenezwa na kampuni ya Balmain. Gauni hii ikiwa imenakishiwa vizuri kwa rangi ya cream, lakini hapa kifuani ikiwa imetengenezwa na material ya chui chui. Lakini urembo huu hivi hivi haujaishia hivi hivi, bali umeishia na kunakishiwa na vitu vya thamani kama vile cheni, hereni, viatu vya kupendeza, na pia inaonekana kama huyu binti ama huyu mwanadada alipendeza sana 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 kwenye usiku huu wa tuzo. Mtu mwingine ambaye tunakwenda kumwangalia ama kumtizama zaidi usiku huu wa tuzo Anafahamika kama Zendaya. Zendaya aliingia usiku wa tuzo akiwa amevalia gauni fulani yenye kupendeza zaidi. Unaambiwa Zendaya alivalia gauni yenye rangi ya burnt orange. Lakini hii gauni pia imetengenezwa na kampuni ya Louis Vuitton. Alivalia gauni fulani hivi yenye kumpendezesha sana, huku nyuma ikionekana kama ina mkia mrefu zaidi, lakini hakupendezeshwa hivi hivi. Za chini chini nasema kwamba Zendaya alivalishwa pete ya uchumba na mpenzi wake, kwani alionekana urembo ulienda moja kwa moja au ulienda sawa sawa na accessories ambazo sisi wanadada ama mtu ambaye unazingatia urembo ni muhimu zaidi kuzingatia. Basi urembo huu alivalia pete ambayo inasadikika alivalishwa na mchumba wake, na pia alivalia hereni na cheni nzuri zaidi. Lakini sikuachi hivi hivi, alivalia pia na viatu vyenye rangi ya burnt orange. Alipendeza sana sana kwenye usiku huu wa tuzo. Mtu mwingine ambaye tunakwenda kumwangalia ama mtu mwingine ambaye alipendeza zaidi kwenye usiku huu wa tuzo anafahamika kama Zoe Kravitz. Zoe Kravitz huyu aliingia na gauni lenye rangi nyeusi. Huyu ndio aliyokonga moyo wangu usiku huu wa tuzo za Golden Globe mwaka huu 2025. Alivalia kitu simple lakini ni chenye kupendezesha ama kuvutia machoni pa watu wengi zaidi. Kwani alivalia gauni ndefu nyeusi ambayo ilipendezesha na iliua, lakini hapa maeneo ya kifuani ikiwa imeachia maeneo ya kifuani na kuacha kifua wazi, lakini ilipita kitu kama ribbon nyeupe upande wa tumboni na huku chini ikiwa ina kitu kama mkia mrefu. Kwa nyuma tunamwona Zoe Kravitz akitembea. Gauni hili linakuwa kama lina tai, huku nyuma akigeuka unaweza ukaona material haya yaliyotengenezwa. Hiyo ribbon imepita kwa nyuma ina kitu kama tai. Kwa usiku huu ulipendezeshwa kwa namna hiyo kupitia dada yetu Zoe Kravitz. Mtu mwingine ambaye tunaenda kumwangalia usiku huu anafahamika kama Anya Taylor. Anya Taylor huyu alivaa gauni ama nguo ambayo imetengenezwa na kampuni ya Dior. Unaambiwa kwamba gauni hii ilikuwa ni yenye mvuto zaidi na ndefu yenye kumpendezesha zaidi, yenye rangi ya pink ambayo kwa nyuma ilimwacha mgongo wazi. Gauni hii ilikuwa ni rangi ya pink lakini ilimwacha nyuma mgongo wazi, na pia ilikuwa ni yenye kupendeza. Alizingatia vitu vyote ambavyo kwa namna moja ama nyingine kwenye fashion vinahusika. Accessories ni kama mahali pake, hereni, cheni, viatu, kila kitu zilizingatiwa. Basi baadhi ya wasanii wengine ambao pia walipita usiku huu wa tuzo ni kama vile kitu kingine kutoka kwa Anya Taylor, tunaona kwamba alipitisha kitu kama kitambaa fulani hivi cheusi. Vitambaa hivi mara nyingi vinatumika pale ambapo mtu akiwa anataka kujistiri endapo amesikia baridi, basi kwa namna moja ama nyingine kinatumika kama tunaita kama kitu fulani hivi cha kujifunikia. Yes. Alipendeza sana usiku huu huyu mwanadada Anya Taylor. Basi na watu wengine wengi wengi sana walikuwepo usiku huo. Mtu mwingine ambaye alikuwepo anaitwa Mikey Madison. Mikey Madison huyu naye aliingia kwa style yake ya pekee yake na alipendeza zaidi. Alivalia gauni fulani hivi yenye rangi ya orange. Gauni yenye rangi ya orange ambayo imetengenezwa kwa material mengi zaidi na ilikuwa ina nakshi nyingi zaidi. Ilikuwa ina nakshi nyingi zaidi zaidi na zenye kupendeza. Lakini bwana, tunakwambia urembo lazima uendane sawa na vile ambavyo wewe utajipangilia na kupendeza. Lakini usiku huu anaonekana Mikey Madison alipendeza na aliwaka sana. Baada ya kuangalia hao tu wasanii ama watu wachache waliopita usiku huu wa red carpet, ni nani alikuvutia zaidi? Watu wengine waliopita usiku huu wa red carpet anafahamika kama Anna Sawai, ambaye huyu alivalishwa na kampuni ya Dior. Kuna mwingine anayefahamika kama Zoe Saldana, huyu naye alivalishwa na kampuni ya Saint Laurent. Utapita hapo utaona jinsi gani walipopendeza, na wewe kwa namna moja ama nyingine unaweza ukaiga ama kutafuta mishono fulani hivi ambayo unaona basi kama una shughuli yako unaweza ukavalia na ukapendeza zaidi na ukawa sawa sawa kwenye swala zima la fashion. Mtu mwingine tunaona anaitwa Nicole Kidman, huyu naye alipendeza sana sana sana. Mwingine tunayemuona hapa anafahamika kama Angelina Jolie, naye alikuwepo usiku huu wa hizi tuzo za Golden Globe. Mtu mwingine pia tunamuona sana sana alipendeza siku huu wa tuzo za Golden Globe. Basi Acha nikuache utazame baadhi ya watu ambao wewe kwa namna moja ama nyingine walipendeza usiku huu wa fashion za Golden Globe mwaka huu 2025 ambazo zilifanyika huko Marekani. Usiku huu wa tuzo ulipambwa sana na watu mbalimbali na pia kulikuwa kuna baadhi ya tuzo ambazo zimetolewa. Basi acha nikuache ukaone ama ukatazame kwa undani zaidi, alafu tukirudi tunakuletea segment yetu ambayo inafahamika kama Style and Tip. Hapa tutakuletea kuyajua mambo mbalimbali yanayohusiana na swala zima la urembo, jinsi gani tutajidesign, jinsi gani tutapendeza, jinsi gani tutavutia, na wewe unaweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na swala zima la urembo. Twende short break, tukirudi Style and Tip ndio kipengele ambacho kinafuata.